بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. أما بعد، بعون الله سبحانه وتعالى وتوفيقه، في هذا الفجر، فجر يوم السبت 15 من شهر الله رمضان المبارك لعام 1446 من الهجرة النبوية، وتوفيق الله سبحانه وتعالى tumekutana tena katika darasa zetu za baada salati al-fajr katika siku hii ya leo, ambapo ni alfajiri ya siku ya Jumamosi ya tarehe 15 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan mwaka 1446 Hijria, ikiwa tunasoma kitabu hiki adhim Al-Muntakhabu min ahadith al-adab al-akhlaq, kitabu kilichoandaliwa na kuhaririwa na nukhbatu min al-ulama, jopo la wanawazuoni hafidhahumullah ta'ala. Na leo tutaanza darasa ya saba, ad-darsu as-sabi' au mlango wa saba, ambao unasema babu taisiri والتبشير. Huu ni mlango wa kufanya wepesi. Babu taisir, huu ni mlango wa kufanya wepesi, watabshir, na kubashiria. At-tabshir ni kutoa habari njema. Chini ya mlango huu ikatajwa hadithi moja, hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa mpangilio wa kitabu ni hadithi nambari 13. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: يسروا ولا تعسروا وبشروا ولا تنفروا. أخرجه البخاري واللفظ له ومسلم رحمة الله تعالى عليهما. Hadithi hii ndiyo iliyoletwa chini ya mlango huu, mlango wa kufanya wepesi na kubashiria, kutokea kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qal, amesema alayhi salatu wassalam, yassiru, fanyeni wepesi. Yassiru, fanyeni wepesi. Wala tuassiru, na wala msifanye uzito. Mambo katika dini yetu ni mepesi, nendeni katika huo wepesi, na wala msitafute uzito na haraj mkayafanya mambo kuwa magumu mazito. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi nyingine anasema, inna ad-dina yusrun walan yushadda ad-dina ahadun illa ghalaba, hakika dini hii ni nyepesi, bimaana mafundisho yake yana muruna, yanakubaliana na hali na mazingira na maumbile ya mwanadamu. Hakuna mahala itatokea eti Uislamu hautekelezeki.
Bali Uislamu umechunga hizo hali na umewachunga watu walivyo. Dini yetu sisi walillahi alhamd ni salihun likulli makanin wa zamanin wa likulli nnas. Uislamu ni dini yenye kusilihi kwenye kila mahala na katika kila zama, na ni dini ambayo inawafaa watu wote kwa sababu ya ule wepesi wa mafundisho yake. Mafundisho yanachukulika. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema hakika dini ni nyepesi, hatoifanya mtu yoyote dini hii kuwa ni ngumu isipokuwa itamshinda. Utaacha dini kwa sababu ya wewe mwenyewe kujilimbikizia mambo ambayo hayajaletwa na Uislamu. Bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaweka wazi tena kwa kusema bu'ithtu bilhanifiyati as-samha, nimetumilizwa mimi kwa mila ya uhanifia, mila ya kitauhid ambayo imejielekeza kwenye tauhid na kujiweka mbali na shirki. Mila hii ya kitauhid nyepesi, fiha as-samaha. Na hapa anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwaelekeza Waislamu, na hii ni khitabu inaelekezwa kwa umma, yassiru, fanyeni wepesi, wala tuassiru, wala msifanye uzito katika mambo ya dini. Na wepesi ni kufanya kwa mujibu wa mafundisho yalivyokuja, pasi na kuzidisha wala kupunguza. Huo ndio wepesi. Na uzito ni kwenda zaidi ya yale mafundisho, ukaongeza ya kwako wewe ambayo hayakuletwa. Wewe unatuletea uzito katika dini, kama vile watu wa bid'a wanatuletea uzito katika dini. Kwa hiyo bid'a ni kuleta uzito, watakiwa watu waache bid'a. Ndio Sheikh Saleh Al-Farsi ana maneno yake akiwazungumza watu wa bid'a, asema hii dini ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ina mafundisho mengi tele yamejaa, wala hatujayamaliza kabisa. Wazushi watuletea mengine mapya, ni kutia uzito hapo. Wabashiru, Mtume anasema nabashirieni, zitoeni habari njema kwa watu. Wabashiru, nabashirieni. Wala tunafiru, na wala msifukuze. Wala tunafiru, na wala msifukuze, mkawakimbiza watu katika dini kwa sababu ya ulinganizi wenu, kwa sababu ya muamala wenu. Hakuna huruma wala hakuna simile katika mambo. La. Hadha alhadith alazim kama unavyoonekana hapo, amepokea al-Bukhari rahimahullah, na hili ni tamko lake na Imam Muslim. Qala ahlul ilm hafidhahum Allah ta'ala, sharh al-gharib, kusherehesha misamiati migeni. Yasiru, imekuja neno hili maana yake khudhu bima fihi at-taysiru ala an-nas bidhikri ma yu'lifuhum liqabuli al-maw'idha. Maana yake yasiru ay khudhu bima fihi at-taysir ala an-nas, chukueni kwa kile ambacho kuna ndani yake kufanya wepesi juu ya watu, basi kichukueni kitu hiko, fuateni utaratibu huo. Bidhikri, kwa kutaja ma yulifuhum, Kutaja yale ambayo yanawazoesha wao, ma yulifuhum, bidhikri ma yulifuhum, kwa kutaja yale ambayo yanawazoesha wao, likabuli almau'idha, kwa ajili ya kukubali mau'idha. Kama vile mtu kuanza katika da'wa yake kwa mambo yaliyokuwa muhimu zaidi, kisha kushuka kwa yale yenye kufuatia. Ukaanza kuwatia watu imani kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika ulinganizi wako, ukawalingania katika tauhid na kuwaonyesha ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka wakamwamini Allah na zile nyoyo zao zikawa zina thika na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalik ukawatajia yale mazuri ambayo wameandaliwa waumini wenye tauhid mbele ya Allah, ukawatajia naim za janna na malipo mema ambayo Allah atawalipa waja wake muwahidin. Kisha ukawazungumzisha kwa kuwatajia upande wa pili adhabu za Allah zilivyokuwa kali zenye kutisha kwa alkafirin almutamarridin, kwa makafiri na watu waasi. Ukabakia hapo kwa muda mpaka zikaathirika nyoyo zao. Hapo sasa unaweza ukahamia kwenye jambo jingine ambalo pengine linapendeza kwenye nafsi zao, ni gumu lau ungeanza nalo na wakakuelewa, kwa sababu ile imani imeshachanganyika na nyoyo zao. Ndio maana ya taisir. Ad-da'iya anaangalia watu walivyo na ni jambo gani la kutanguliza. Hivi mtu kasilimu leo hajajua misingi ya imani, bado ni mchanga katika imani yake, moja kwa moja unamtajia mafundisho ya zaka. Sasa bwana, umeshasilimu wewe, karibu katika Uislamu, lakini sisi tuna utaratibu wa zaka, lazima utoe mali. Jana tu na leo wanataka mpunga, pana dini hapa. Zaka ni sahihi, nguzo ya Uislamu, lakini mbona umeiwahisha kwa huyu Muislamu mpya? Pana mambo ya msingi yanatakiwa yajue kwanza, alafu ndio ukaja kwenye hili jambo ambalo linafungamana na nafsi. Utamfanya mtu aritadi au akimbie msikiti. Kumbe wewe mwenyewe umekosea usulubu wako. Hii ni mifano. Wala tuasiru, na imekuja katika hadithi wala tuasiru, na wala msifanye uzito, ay tushaddidu, msiyakaze mambo mkayafanya magumu. Kisha mashekhe wanasema hapa, wa dhikruhu ba'da al-amri bitaysir, na kulitaja kwake jambo hili la kutokufanya tashdidi, maana jambo la kuacha kufanya uzito limetajwa baada ya kuamrishwa wepesi. Tumekasema yasiru, umeanza wepesi kwanza, wala tuasiru. Sasa mashekhe wanasema wala tuasiru ay tushaddidu, msiyakazie mambo. Wa dhikruhu, na kulitaja jambo hili baada al-amri bitaysir, baada ya amri ya kufanya wepesi, bimaana kukatazwa kuleta uzito baada ya kuamrishwa kufanya wepesi, kufanyika kitendo hiki yadullu ala nahi ani ta'siri fi jamii al-ahwal, jambo hili linajulisha juu ya kukatazwa kutokana na kufanya uzito. Yadullu ala nahi ani ta'sir, linajulisha hili juu ya kukatazwa kutokamana na kufanya uzito fi jamii al-ahwali, katika hali zote.
Min jamii alwujuh, kupitia njia zote. Fi jamii alahwal, katika hali zote. Min jamii alwujuh, kupitia njia zote. Bimaana jambo la kuleta uzito halikubaliki kwa namna yoyote ile na kwa hali yoyote ile. Uzito unaharibu, ndio maana yake. Kadhalika imekuja bashiru, na bashirieni, ai bifadlillahi wa adhimi thawabihi, bashirieni watu kwa fadhila za Allah, wa adhimi thawabihi, na ukubwa wa thawabu zake, wasi'ati rahmatihi, na ukunjufu wa rahma zake, wa shumuli afwihi wa maghfiratihi, na upana au na kuenea kwa usamehevu wake, afu wa shumuli afwihi, na kuenea kwa usamehevu wake, wa maghfiratihi, na maghfira yake. Waelezeni watu kwamba inna Allaha ghafurur rahim, Allah ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma. Ukizungumza na watu wenye kufanya madhambi watie moyo. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Waambie hivyo. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Ukizungumza na watu waliobobea katika maasi, wako nje ya misingi ya dini, baada ya kuwatajia madhambi yao na namna wanavyomkosea Mola wao, wape matumaini sasa. Waambie Allah anasamehe kosa lolote, tubieni kwa Mola wenu atakusameheni. Na Allah anapenda waja wake wanapotubia kwake, anawapenda Allah waja hao. Laula annakum tudhnibun la dhahaba bikum wala ata biqaumin yudhnibun thumma yastaghfiruna lah. Waambie watu mafundisho haya, lau kama si nyinyi mnafanya madhambi, lau kama si nyinyi mnafanya madhambi, basi Allah angeliwaondosha akawaleta watu ambao wanafanya madhambi kisha wanamuomba msamaha. Watajie watu nasi hizi. Allah anapenda kuomba msamaha kwa watu waliokosea. Mtu anapata moyo katika jambo la dini, anapata thabati kwamba mimi pia kumbe nina fursa katika huu Uislamu. Isiwe saa zote wewe unamkatisha mtu tamaa, kama yule mtu aliyeua watu 99, kaua watu 99 huko. Haya, anamuuliza, mimi nina tauba, nimeua mimi watu 99. Anambia wewe do, wewe huwezi kusamehewa wewe 99. Akammalizia wa 100, si ndio? Kumbe alikuwa na toba, akammalizia na yeye. Sasa usije kuwa mafundisho yako ni kama hayo, mtu wa kuwatisha watu tu, da, sijui bwana, kwa huku ulipofikia sidhani. Unamwambia mwenzako hivyo, umefika mbali shekhe. Ndio hivyo, nataka nianze kuswali. Hata hiyo swala sijui bwana. Lakini haya, jaribu jaribu bahati yako, usizungumze maneno haya, simkatishe mtu tamaa, atabakia katika uovu. Kwa hivyo bashiru bifadlillahi wa adhimi thawabihi wa si'ati rahmatihi wa shumuli afwihi wa maghfiratihi. Akasema wala tunafiru, na wala msifukuze, ay la talqawhum, maana yake la talqawhum bima yahmiluhum ala al-ibtiadi amma tad'unahum ilayhi. Ay wallah, maana wala tunafiru ay la talqawhum, msiwakabili wao hao ambao mnawalingania na kuzungumza nao. La talqawhum, msiwakabili wao, bima yahmiluhum, kwa yale ambayo yatawapelekea wao, ala al-ibtiadi, Ya kujiweka mbali amma tad'unahum ilayhi, kuhusiana na yale ambayo mnawalingania wao kuyaendea mambo hayo. Msiwatajie watu mambo ambayo yatawapelekea kujitenga na nyinyi kwenye da'wa ambayo mnawafanyia. Kwa hivyo muwatajie yale ambayo yatawavuta kwanza, halafu baadaye yatafuatia mengine yale ambayo ni mazito kwao. Hakadha dai ila Allah azza wa jalla. Tayib, min fawaid alhadith, miongoni mwa faida za hadithi ya kwanza wanasema maulama hawa hafidhahum Allah ta'ala, tahbibu nnasi fil khair wa targhibuhum fihi bitaysiri alayhim wa adam at-tashdid. Anasema tahbibu nnas fil khair ni kuwapendezesha watu katika khairi, kuwafanya watu waipende khairi. Tahbibu nnasi fil khair ni kuwapendezesha watu katika khairi, wa targhibuhum fihi, na kuwavutia wao katika hiyo khairi, bitaysiri alaihim, wa kufanya wepesi juu yao, wa adami tashdid, na kuto kutia uzito na ugumu. Faida ya kwanza hiyo. Thaniyan, alhathu ala tahsini dhanni billahi azza wa jalla, ni kuhimizwa juu ya kuifanya nzuri dhanna kwa Allah azza wa jalla. Ndio maana bashiru, toeni bishara, zungumzeni fadhila za Allah na wingi wa thawabu zake na ukunjufu wa rahma zake. Hii yaonyesha kwamba wewe wamdhania Mola wako dhana njema. Alhathu ala tahsini dhanni billahi azza wa jalla, ni kuhimizwa juu ya kuifanya nzuri dhanna kwa Allah azza wa jalla, bidhikri adhimi thawabihi, kwa kutaja ukubwa wa thawabu zake, wa jazili ataihi, na wingi wa vipawa vyake, wasiati rahmatihi, na ukunjufu wa rahma zake, wa shumuli afwihi wa maghfiratihi, na kuenea kwa kusamehe kwake na kughufiria kwake. Alafu wal maghfira maana zake zinakaribiana. Thalithan, faida nyingine, alislamu dinu yusrin wa rifqin wa rahma. Hii ndiyo dini yetu bwana. Uislamu ni dini ya wepesi na upole na rahma, ndio misingi ya Uislamu. Rabi'an, faida nyingine, hadha alhadithu min jawami'i kalimihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadithi hii ni miongoni mwa mjumuiko wa maneno yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume anazungumza maneno mafupi yenye maana pana. U'tiya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam jawami' al-kalim, amepewa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mjumuisho wa maneno, akazungumza maneno mafupi kwenye ibara zake, sentensi fupi tu, lakini imesheheni maana pana kabisa. Miongoni mwa hayo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambayo ni mafupi sentensi yake, lakini ni pana sana maana zake, ni hadithi hii. Hadha alhadithu, hii hadithi hii, yassiru wala tu'assiru, min jawami'i kalimihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni miongoni mwa ule mjumuisho wa neno lake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lishtimalihi, kwa kule kukusanya kwake hadithi hii, ala khairai dunya wal akhirah, juu ya kheri mbili za dunia na akhirah. Hadithi hii imekusanya maslahi ya kidunia na akhirah, kheri zote mbili za dunia na akhirah. Bitaysiri ala alibad fi al-a'mal fi dunya, kwa Kwa kufanya wepesi juu ya waja katika matendo katika dunia. Kheri ya kwanza hiyo, bitaisiri ala alibadi fil a'mali fi dunya, kwa kufanya wepesi juu ya waja katika amali katika dunia. Lakini kheri ya pili, watabshiri bima a'addahu Allahu lahum fil akhirah, na kubashiria kwa lile ambalo ameliandaa jambo hilo Allah kwa ajili yao akhira. Unawapa bishara ya yale ambayo watayapata wapi? Akhira inda Allah. Mlango mwingine wa pili anasema babul afwi wasafhi wa kadhmi alghayz, katika milango ya kiakhlaq, milango ya kimaadili hii, na huu ni mlango wa 8 kwenye kitabu chetu. Babul afwi, huu ni mlango wa kusamehe, wasafhi, na kupatana. Babul afwi, huu ni mlango wa kusamehe, wasafhi, na kupatana, wa kadhmi alghaidh, na kuizuia hasira, wa kadhmi alghaidh, na kuizuia hasira. Mlango huu, chini ya mlango huu almashayikh hafidhahumullahu ta'ala wakataja hadithi mbili, hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha na hadithi ya Anas. Hadithi ya Aisha ni hadithi nambari 14. An Aisha radhiyallahu anha qalat ma daraba Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam shay'an qattu biyadihi wala imra'atan wala khadiman illa an yujahida fi sabilillah wama nila minhu shay'un qat fayantaqima min sahibihi illa an yuntahaka shay'un min maharimillahi fayantaqima lillahi azza wa jalla. Hadha rasulullah. عظيم الحديث هذا. أخرجه مسلم. حديث هي ميتاج الإمام مسلم رحمه الله. Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha anasema ma daraba Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shay'an qattu biyadihi. Ma daraba Rasulullah, hajakipiga mtume wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shay'an, kitu chochote, qat kabisa, biyadihi, kwa kupitia mkono wake, si mwanadamu wala mnyama. Hakuwa na tabia ya kupiga piga alayhi salatu wassalam. Waswahili wanaita mkono mwepesi, wana watu ndio mikono yao ilivyo hiyo. Kikaa na mtoto mara kwenzi, mara amekula kibao, kitoka uani akakutapaka tayari kachukua jiwe analo, enda msikitini kuna mbwa akapigwa. Utasikia tu wanyama wakikaa na yeye watalia, binadamu watalia. Hamsikii watu hao? Mwingine anawinda kabisa, awapige paka, awapige mbwa, ndio raha yake. Vikofi kofi vya hapa na pale kwa watoto vimo, kupiga piga wake. Sasa Aisha anasema ma daraba Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shay'an qat, hajakipiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kitu chochote, qattu kabisa, biyadihi, kwa mkono wake, wala mra'atan, ay wala daraba mra'atan, ndio maana yake, wala hajampiga mwanamke yoyote, wala mra'atan, wala hajampiga mwanamke yoyote, wala khadiman, wala mtumishi yoyote, wala mra'atan, wala hajampiga mwanamke yoyote, wala khadiman, wala hajampiga mtumishi yoyote. Wewe umepiga wanawake wangapi? Umepiga wafanyakazi wangapi? Bali pana watu wana ngeu katika miili yao kwa sababu ya mkono wako. Kila wakiiona wanakumbuka.
Alinipasua hapa, aliniumiza hapa. Pengine wewe ni mke, mama watoto au mtoto wako, sikwambii mtu wa mbali. Tunafunzwa hapa jamani. Ila isipokuwa kama kuna mahala mtume atapiga ni hapa sasa, katika uwanja wa vita, katika jihad, amama al-kufar, hapo mtume anapambana, hakuna huruma hapo. Illa isipokuwa an yujahida fi sabilillah, apigane jihadi katika njia ya Allah, basi hapo mtume hupiga, kwa sababu jihad ni ibada adhima wa qurbatun min alqurbat. Jihadi ni ibada bwana, na katika uwanja wa vita hakuna kuonea huruma, kwa sababu lengo ni kunyanyua dini ya Allah, si ndio? Illa isipokuwa an yujahida fi sabilillah, apigane jihadi katika njia ya Allah. Kisha anasema Aisha, wama nila minhu shay'un qat, na hakijatiwa ubaya. Wama nila minhu, na hakijatiwa ubaya kutokea kwake, shay'un qat, kitu chochote kabisa. Yani hata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ukimfanyia maudhi, ukamtia ubaya, ukamkera, usidhani kwamba atalipa kisasi. Aisha anasema wama nila minhu, na hakijatiwa ubaya kutokea kwake, shay'un qat, kitu chochote kabisa, fayantaqima min sahibihi, na akalipiza kisasi kutokea kwa mfanyaji wake. Huyo aliyemkera, kwamba sasa nitamkomesha, sikanifanyia hivi mimi nitamkomesha. Amezungumza maneno hayo, namfuata huko huko, atanitambua. Tumia kuwa hivi, unamgusa, unamkera, unamfanyia udhia na halipi kisasi, alayhi salatu wassalam. Wama nila minhu shay'un qat, kuweni makini kwenye hadithi na hakijatiwa ubaya kutokea kwake kitu chochote kabisa, fayantaqima min sahibihi, na akalipa kisasi kutokea kwa mfanyaji wake, kwa huyo aliyemsibu kwa ubaya. Hafikwi na ubaya alafu akalipiza kisasi kumlipa huyo aliyemfanyia ubaya, hapana. Illa, panavuliwa kama kule kwenye jihadi, isipokuwa an yuntahaka shay'un min maharimillah, illa isipokuwa an yuntahaka, isipokuwa kikihujumiwa, shay'un, kitu chochote, min maharimillahi, katika maharamisho ya Allah, illa isipokuwa an yuntahaka, kikihujumiwa, shay'un, kitu chochote, min maharimillahi, katika maharamisho ya Allah. Sasa hapo utaziona hasira za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aisha anasema fayantaqima lillahi azza wa jalla, na analipa kisasi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume alikuwa na ghera ya dini, yeye mwenyewe mkere utakavyomkera, shakhsia yake halipi kisasi, lakini ukiingia kwenye kuharibu maharamisho ya Allah, matukufu ya Allah, ukachezea dini, hapo Mtume alayhi salam analipa kisasi kwa ajili ya Allah, kwa maana hakubali kuchezewa dini. Ghaira, sisi tuko tofauti. Wakati mwingine dini ikachezewa, yakafanyika mambo makubwa ya haramu na ukayajua, au pengine wewe mwenyewe ukayafanya mambo makubwa ya haramu, moyo wako laini, huna wasiwasi. Lakini ukikerwa wewe, ikawa watu wamekukosea wewe, hawajachunga hadhi yako au hawajakutambua nafasi yako, Au mwingine amekutukana, amekukejeli, akakukashifu, hicho kisasi chake ni cha kuzikwa nacho. Mtu anasema mimi na yule bwana mpaka tutue kaburini bwana, sitaki kabisa mazoea nayo, mimi na yeye basi, hata kama tutafikia utu uzima tunatembea na mkongojo. Hili ni bifu, bifu la milele hili. Haya, ukiulizia nini, mambo ya kipumbavu tu. Sijui kesi za viwanja, sijui alimshawishi mke wangu kujivua. Unaona bwana, mambo kama hayo. Mimi nimemwacha mke, yani ede imeisha tu, jamaa kaenda kumuoa. Mtu anasema hivyo, hata kusubiria basi kama nitabadilisha mawazo. Ina maana alikuwa ananitega mimi, bifu. Mambo kama haya ya kijinga jinga. Lakini dini inaweza ikakosewa, watu wanatukana Uislamu, wanaupiga vita, pengine ni makafiri au ni wazushi waliobobea katika usufi huko. Ukamkuta mtu hao ndio rafiki zake kwelikweli, kikaa nao anacheka mpaka huko, hachoki kukaa nao. Huyu mtazame vizuri, hamna dini ya hivyo bwana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa halipi kisasi katika mambo binafsi, illa isipokuwa ayuntahaka shay'un min maharimillah, isipokuwa kikihujumiwa kitu katika maharamisho ya Allah matukufu, unaweza kusema pia fayantaqima lillahi azza wa jalla, na analipa kisasi kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu amesema, na hii ni hadithi nambari 15, kuntu amshi ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nilikuwa ninatembea pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mnamfahamu Anas ibn Malik, alikuwa ni khadim wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kijana wake wa nyumbani akimtumikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mama yake Anas, Ummu Sulaim, alimchukua Anas akiwa kijana mdogo kabisa, akampeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba nimekupa huyu ya Rasulullah, umtumie utakavyo, akutumikie katika shughuli zako. Anas alikaa katika utumishi wa kumtumikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zaidi ya miaka 10. Anasimulia tabia hizi za Mtume alayhi salam. Na hadithi ya kwanza ni mke wake Mtume alayhi salam, ni Aisha. Kwa hivyo hizi habari za tabia za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zinatolewa na watu wa karibu. Ndio maana baadhi ya maulama wanasema ukitaka kumjua mtu usimshabikie kwa mbali, kaa naye, waulize watu wake wa karibu, utajua tabia zake. Inawezekana mbele za watu hivi ukaona mtu mzuri sana, kaa naye au kawaulize watu wake, huyo tabia gani huyu, utapata habari za yakini. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaelezwa kwa uzuri na watu wa karibu na yeye alayhi salatu wasalam. Athari ya uzuri wake ulionekana kuanzia kwa watu wake wa karibu, wala si watu wa mbali. Sasa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema kuntu amshi ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nilikuwa mimi ninatembea pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa alayhi ridaun najraniyun ghalidhul hashiya, na hali ya kuwa wa alayhi ridaun, na hali ya kuwa amevalia nguo ya juu. Arida ni nguo inayovaliwa sehemu ya juu ya mwili kuanzia kwenye kiuno kupanda juu, hii inaitwaje? Arida. Na ile ambayo inaanzia kwenye kiuno kwenda chini, alizar. Naam. Kwa hiyo ndio itaingia hapo hayo mashati, itaingia mafulana, itaingia masweta, yote yanaingia hapo. Wa alayhi ridaun najraniyun, na hali ya kuwa amevalia nguo ya juu ya kinajirani. Matirio yake hiyo nguo hiyo imetengenezwa huko Najran, ni Najrani ya Hijaz, Saudia. Atataja hapo ni mji wa Najran ambao uko katika janub ya al-Mamlaka al-Arabia Saudia, ni mji upo kusini mwa nchi ya Saudi Arabia. Basi kuna nguo zilikuwa zinatokea ukanda huo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa alayhi ridaun najraniyun, na hali ya kuwa amevalia nguo ya juu ya kinajirani, ghalidhul hashiya, yenye uzito wa kola. Ghalidhul hashiya, yenye uzito wa kola, ile kola yake ni nzito, matirio yake. Unajua kola Mtume kavaa hivyo bwana. Faadrakahu a'rabiyun, na akamdiriki yeye bedui mmoja, mtu mmoja katika watu wa mashambani huko, akakutana nani? Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faadrakahu a'rabiyun, na akamdiriki yeye, kwa maana akamdiriki Mtume. Huyu bedui akakutana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faadrakahu a'rabiyun, na akamdiriki yeye bedui mmoja. Fajabadhahu biridaihi jabdhatan, na akamkamata kwa kupitia ile nguo yake ya juu, jabdhatan shadidatan, kukamata kuliko kuwa kukali. Fajabadhahu biridaihi, na akamkamata yeye kupitia nguo yake ya juu, jabdhatan shadidatan, kukamata kuliko kuwa kukali. Tunasema sisi huku akamkwida, kumkwida kwa kisawasawa, akamshika tai. Zote ni lugha hizo tunazitumia sisi kama hujaelewa kukamata. Kwa hivyo huyu bedui huyu akamkwida kwa ile nguo ya Mtume alayhi salam, kumkwida kukali. Wewe jenga picha, umekutana na mtu tena mshamba mshamba tu, mtu wa porini huko ndio ameingia mjini, alafu wewe ni Bon Town kama mnavyojiita, alafu wanakukwida, utamfanyaje? Utamfanyaje? Mrata huyo anakukwida bon, utachezea kichapo huyo. Wewe unamshika bon, unashika shati ya bon, si ndio? Kumbe wala sio dini hiyo, kama ni hamasa pengine. Sasa huyu bedui huyu akamkwida Mtume alayhi salam kwa ile nguo yake, kumkwida. Anas anasema fanadhartu ila safhati unuqi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, asema na nikatizama upande wa shingo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yule bidui kamkwida Mtume alayhi salam kwenye kola hapa, na tumeona kwamba hii nguo aliyovaa kola yake ilikuwa nzito, si ndio? Ile nguo ikamuumiza Mtume alayhi salam. Anas anasema nadhartu ila safhati unuqi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nikatizama mimi katika upande wa shingo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema waqad atharat biha hashiyatu ridai min shiddati jabdhatihi. Anasema waqad atharat biha, na kwa hakika imewacha athari katika upande huo wa shingo ya Mtume alayhi salatu wasalam. Waqad atharat biha, na kwa hakika imewacha athar katika upande huo, hashiyatu ridai, ile kola ya nguo ya Mtume, min shiddati jabdhatihi, kutokana na ugumu wa kukamata kwake yule bedui. Min shiddati jabdhatihi, kutokana na ugumu wa kukamata kwake yule bedui, ile kola Ikawacha kovu katika upande mmoja wa shingo ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waqad atharat biha, na kwa hakika imewacha athar katika upande huo, upande wa shingo hashiyatu ridai, ile kola ya nguo, min shiddati jabdhatihi, kutokamana na ugumu wa kukamata kwake. Thumma qal, kisha akasema yule bedui amemkwida hapo kamshika tai, ya Muhammadu, e Muhammad, murli min mali llahi alladhi indak, murli, amrisha nipewe mimi, min mali llahi alladhi indak, katika mali za Allah ambazo ziko kwako. Kuna sadaka unaletewa wewe, zaka katika Baitul Mal, zile si zako bwana, ni za nani? Sasa toa maagizo katika mali za Allah nipewe mimi. Bedui huyo, alafu kamshika tai. Ya Muhammad, e Muhammad, murli min mali llah, amrisha kwangu mimi katika mali za Allah, amrisha nipewe yani. Murli, amrisha nipewe mimi, min mali llahi, katika mali za Allah, alladhi indak, ambazo ziko kwako. Haya, kizaazaa chote hiki cha kumkamata tai na kumsukasuka Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka nguo inamwachia alama katika shingo, anataka kupewa mali. Faltafata ilaihi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na akageuka kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume akamgeukia yule bedui akimtazama, fadhahik, Mtume akacheka tu. Wa amara lahu bi'ata'in, na akaamrisha kwa yule bedui kupewa. Wa amara lahu bi'ata'in, na akaamrisha kwa yule bedui kupewa. Haya jamaa, ukampeni kitu fulani basi. Shuf, angalia usamehevu wa Mtume alayhi salam na namna anavyozuia ghadhabu zake. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim wal lafdhu lahu, tamko hili la Muslim. Mashekhi wanasema hapa tukimalizia malizia, nila minhu, neno hilo limekuja nila minhu ai usiba biadha, ni kusibiwa na udhia, min qawlin au fi'lin, iwe ni kutokana na maneno au kitendo. Ndio maana tukasema wama nila minhu, na hakijatiwa ubaya, si ndio? Naam. Yuntahaka shay'un min maharimillah, ay yurtakaba ma haramahu Allah, ni kufanywa au kuingiwa lile ambalo ameharamisha Allah. Ndio maana ya yuntahak shay'un min maharimillah. Asema ridaun najraniyun, nguo ya juu ya kinajirani, imekuja kwenye hadithi. Mashaka wanasema mansubun ila Najran, hii ni nguo imenasibishwa katika mji wa Najran. Madinatun, ni mji huo, takau fi janubi almamlakati alarabiyyati as-saudiyya, unapatikana mji huo kusini mwa nchi za falme ya Kiarabu Saudia. Hashiyatu rida, ukisikia hashiyatu rida ay janibuhu wa tarafuhu, kola hiyo pembe ya juu ya nguo pale panapoingia shingo pale, Waswahili tunahitaji kola. Jabadhahu imekuja kwa ba, ina maana ile ile ya jadhabahu. Jadhaba ni kumsukasuka mtu na kumvutavuta. Kwa hivyo jabadhahu ay jarrahu bishidda, alimvuta kwa nguvu yule bidui alimvuta Mtume alayhi salam. Wa huwa bimaana jadhabahu, ina maana hiyo hiyo ya jadhabahu. Ukisema jabadhahu ndiyo hiyo jadhabahu, kumvuta. Haya, safhatul unuqi, ukisikia safhatul unuqi Ay janibuhu, na tukasema upande, ni upande mmoja wa shingo. Shingo yake ilipata athar alayhi salatu wasalam katika upande mmoja. Atharat, aliposema atharat biha hashiyatu ridai min shiddati jabdhatihi, anasema atharat ay tarakat atharan, ni kwamba kule kukwida kule kuliwacha athari, wa alamatan, na alama, min shiddati aljabdha, kutokana na ugumu wa kule kuvuta, litumia nguvu kabisa, ikamwachia athari Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadithi hii ina vijifaida vichache hapo, hadithi hizi mbili. Min fawaidi alhadithain, miongoni mwa faida za hadithi mbili, wahid, bayanu adhimi khuluqihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa kamalihi. Hii wallah, katika faida tunazopata kupitia hadithi hizi ni kubainisha ukubwa wa tabia zake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na ukamilifu wa tabia hizo za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Thaniyan, bayanu hilmihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa sabrihi ala al-adha fi an-nafsi wal mal. Kuna kubainishwa hapa upole wake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tumelishuhudia hilo na subira yake juu ya udhia katika nafsi na katika mali. Amekerwa nafsi yake, mtu kamkwida, kamshika matai, alafu hapo hapo anataka mali, si useme taratibu basi. Lakini pia akawa na subra ya maudhi yaliyofanyiwa yeye, na akawa na subira katika mali, hakuona ni jambo gumu pia. Haya, mpeni. Na watu kama hawa pengine tunao katika miji yetu, watakiwa utambue watu. Pana watu wana ubedui, sio watu wa mjini sana, au ndio maumbile yao. Anaweza kazungumza neno, watakiwa umpe mtu mwingine udhuru, uone watu kama hawa kwenye jamii hawakosekani. Inawezekana mtu una heshima zako, bosi, watu wanakuheshimu, lakini akaingia mtu anakumudu, anakujua, mtu kijijini kwenu, kazungumza lugha pale ambayo si ya kumzungumzisha bosi. Sasa usitake kujimwamba fai kuonyesha kwamba ofisi ni yako. Vitu vingine unatakiwa upotezee. Ndio uungwana huo, kwa sababu si lazima watu wote walingane unyenyekevu wao kwako. Naam. Thalithan, faida ya tatu, ataasi bihi sallallahu alaihi wasallam fi khulqihi aljamil, ni kumuiga yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika tabia yake iliyokuwa nzuri, minasafhi, ikiwemo kupatana, wal ighdai, na ndio ilikuwa ninasema na kufumbia macho baadhi ya mambo, tunasema kupotezea. Sio kila kitu unakifuatilia yani kwa tafsiri, kwa uchambuzi, yule bwana ana maana gani? Unachukua na kalamu pale, alafu wakati mlikuwa kuniambia maneno haya ilikuwa ni saa 1:30, sio ilikuwa amelewa. Wewe bwana wewe utapata pressure. Uwe una tabia ya kusahau mambo. Walighdai, na kuyafumbia macho baadhi ya mambo, wadaf'i billati ahsan, na kuyasukuma mambo kwa namna ambayo ni nzuri zaidi. Wala siyama ma'a man yuradu taalifuhu ala alislam, hasa hasa pamoja na yule mtu ambaye panatakwa kumuunga kwake mtu huyo juu ya Uislamu. Watu wengine ni Waislamu wapya, ndio kaslimu sasa, tunataka kidogo tufanyaje, tumvutevute kwenye dini, au ni mtu mgeni na sunna, au ni mtu mshamba na mji, kuna vitu yeye anaona ni kawaida tu, si ndio? Basi unatakiwa umvumilie, si ndio? Unaweza ukaenda katika baadhi ya vijiji huko, alafu akaitwa balozi akawa anawakoromea kweli kweli, na nyinyi mmetoka mjini, Sasa msimpige makofi. Nyinyi mnajua kabisa balozi hana lolote. Mnanitambua mimi? Mimi ni balozi hapa. Silete utani. Tawashughulikia. Mnaangaliana balozi. Lakini mnamvumilia. Ndiyo maarifa yake. Sawa mheshimiwa balozi bwana, tupe maelekezo bwana. Sisi vijana wako. Bwana, namna hiyo. Mpeni nafasi yake. Rabi'an, nukta nyingine, alintisaru lid-din. Alintisaru lidini Allah, na'am, azza wa jalla, kuitetea na kuihami dini ya Allah. Idha ntuhikat hurumatuhu, pale ambapo yanapohujumiwa matukufu yake hiyo dini ya Allah. Walghadabu lidhalika, na kukasirika kwa ajili ya hilo. Dini ikichezewa, una wajibu wa kuitetea dini yako na kukasirika kwa ajili ya hilo, na pengine kwenye mambo binafsi ukawa una subira na wala usionyeshe umehamaki. Khamisan, tarku hadhi nafsi, kuacha fungu la nafsi, kuacha ubinafsi. Wa tarku al-intisar laha, na kuacha kuitetea hiyo nafsi. Raghbatan fima inda Allah, kwa ajili ya kutamani zaidi yale ambayo yapo kwa Allah. Yani ukaacha ubinafsi na wakati mwingine ukaacha kuitetea nafsi yako, pengine ni haki ya sawa uitetee, lakini ukitaraji kwamba utapata kwa Allah subhanahu wa ta'ala yaliyo makubwa zaidi, ukakubali nafsi yako ikakandamizwa na kutwezwa kwa maslahi ya dini ya Allah, kwamba utapata akhira. Tabia njema sana hiyo, tarku hadhi nafsi, kuliwacha fungu la nafsi bwana. Wa tarku lintisari laha, na kuacha kuitetea hiyo nafsi na kuihami. Raghbatan fima inda Allah, kwa ajili ya kutamani yale ambayo yanapatikana mbele ya Allah. Kisha anasema au anasema Sheikh hawa, faida ya sita, al-i'radu 'anil jahilin kama amara Allahu azza wa jalla bidhalika, ni kuwapuuza watu wajinga. Al-i'rad 'anil jahilin, kuwapuuzia watu wajinga na kuwapa nyongo kwa sababu ya ule ujinga wao. Kama amara Allahu azza wa jalla bidhalika, kama alivyoamrisha Allah azza wa jalla kwa hilo. Wa a'rid 'anil jahilin, alipomwambia Mtume alayhi salam, na wapuuzie watu wajinga, chana nao, usiwajali hao. Adhim. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu sallama ala nabina Muhammad. Naam, tafadhal. Naam, ndio. Kwanza hadithi hiyo ni dhaifu, Sheikh Albani ameidhoofisha, la yathbut. Lakini kwa wale ambao wameisahihisha wanafanya jamu na hadithi hii, kupiga hakukuwa ni utaratibu wake. Ikitokea basi ni kwa maslahi, sawa eh? Wale ambao wanafanya jamu, kwa sababu yafaa wakati mwingine kwa maslahi kupiga, kumwadhibu mtoto. Qur'ani imetaja wadribuhun, wapigeni hao wake kwa maslahi. Basi wanasema kupiga haukuwa utaratibu wake, lakini mimbabi aljawaz, inajuzu kufanya hivyo. Wenye kuona ni sahihi hadithi hiyo, wanaona kwamba hadithi hii inaonyesha haukuwa ni utaratibu wake wa kawaida, ikitokea ni kwa maslahi. Pana watu kupiga ni katika sehemu ya maisha. Yaani mtu anajua hapa akifanya mistake hakuna mawaidha, tachezea kipigo. Khaira inshallah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.